Yeah man, once again bana, safi kabisa. Kumbuka ni Homeland Media siku leo tuko tena hapa Chuga Chugani, au sio bana? Tuko ndani ya Asmas kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa poa, lakini siku leo tuko na bonge moja la interview la mtoto kutoka Tanga, anafahamika kama Young Mandela. Umeshawashuhudia wakina Young wengi kama Young Dee, Young Lunya, au sio bana, Young Killer, lakini sasa tuko na Young Mandela. Huyu ni pasua kichwa kwa sababu anaimba vitu vya tofauti sana. Utaenda kumsikiliza punde si punde, kwa sababu tumefuata hapa hotelini alipofikia ili kujua kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu tumesikia kuna vitu vingi, ndio maana tumefanya kumtafuta bana. Young Mandela huyu hapa, hawa hapa, safi kabisa. Huyu ndio Young Mandela akiwa anatokea pande za Tanga, lakini pia tumekuja amekuja A Town kwa ajili ya nani show zake. Sasa tukaona kwamba tumvute na tuangalie kitu gani ambacho anacho. Bana, unaweza kutulia kwa hapa hivi ili tuanze mtanange, au sio bana?
Naam.
Bana, vipi mzee wangu?
Bwana poa kabisa.
Kutoka Tanga mpaka A Town nini?
Ni katika harakati tu za kimziki.
Yes.
Ndio.
Mziki mwanangu una changamoto nyingi sana, na nimeambiwa kwamba umekuja kwenye tamasha la mziki kuhusiana na mziki wako kupeleka sokoni.
Ndio.
Kikubwa ni nini?
Kikubwa ni kuzifuatilia ndoto zangu kwa sababu mimi ni msanii mkubwa. Nafikiri hicho kwamba mimi ni mtu mkubwa sana kwenye sanaa. Kwa hiyo Tanga tu Arusha ni katika harakati za mziki.
Unakuwa unaimba mziki wa namna gani? Kwa sababu nasikia singeli mara bongo flava.
Mimi napiga miziki yote mzee. Yaani mziki unayeimbwa na unayependwa mimi ndo nauimba. Kwa hiyo hizo zote ni tuseme ni kipaji ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Lakini tumeona kwamba wasanii wengi wa singeli wanabezi sana na singeli, lakini wewe unabadilika, inakuwaje?
Hapana, mziki sio hivyo kama watu jinsi wanavyofikiria, kwa sababu natakiwa pia uangalie na soko linaendaje. Tusibezi tu katika kitu kimoja.
Kati ya bongo flava na singeli, wewe unaona ipi inavuka mipaka?
Kwa sasa hivi naweza nikasema Bongo Flava, kwa sababu ukizingatia Bongo Flava ina wasanii wakubwa kuliko mziki wa Singeli, kwa sababu ukizungumzia Singeli msanii mkubwa hawazidi kama watatu. Naona, kwa hiyo ni tofauti kidogo na Bongo Flava.
Kwa bongo flava iko juu kuliko singeli, si ndio?
Bongo Flava iko juu, ni ukweli ambao usiofichika.
Kwa nini sasa unaimba singeli kama bongo flava iko juu?
Hapana, unajua ndio maana narudi mwanzo kusema hicho ni kipaji. Kwa hiyo mimi nafanya mziki wowote ule. Kwa hiyo mimi kuanza na Singeli pia ni maamuzi yangu binafsi, lakini mimi naimba miziki yote. Yaani sio mimi hata kuchana na chana. Unajua, kwa hiyo sasa hivi nimeamua kuimba Singeli, Bongo Flava, ipo mwisho wa siku tena mtaniona kwenye hip hop.
Ya, unazungumzia sasa hapo hapo kwenye hip hop, unaona wakina Young wote wanaimba hip hop. Wewe unazungumziaje ma Young ambao uko nao?
Yaani mimi ndo Young wa Mayang.
Young wa Young.
Young wa Mayang ndo mimi hapa.
Yaani katika hawa ma Young ambao tunawajua, Young Dee, Young Killer, Young Lunya, yupi ambaye unamkubali?
Baba, mimi ndo Young wa Mayang. Mimi simkubali Young yeyote zaidi ya Young wa Mayang ambaye ndo Young Mandela, ambaye ndo mimi mwenyewe hapa mkali.
Hata Young Lunya umkubali?
Mimi simkubali.
Young Dee?
Simkubali.
Bana, nasikia umekuja katika tamasha kama nilivyozungumza, na ukaniambia kwamba katika kupiga story ukaniambia kwamba ulikuja kwa sababu ya Joh Makini. Imekuwaje kitu?
Joh Makini ni brother ambaye huwa namfuatilia kitambo sana, na nakumbuka mimi na Joh Makini tulikutana Tanga, alikuja kwenye show. Sasa baada ya hapa na pale ikatokea kitu kimoja, kuna brother mmoja hivi alinikutanisha naye akanambia Joh Makini huwa anasupport sana vijana. Kwa hiyo inawezekana yeye kama ni bahati yako, kwa sababu yuko hapa Tanga, ni vema pia ukaonana naye. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni brother ambaye namfuatilia, na hadi mimi kuja hapa ina maana yeye ndo alinipigia simu akanambia, dogo shuka town alafu tuone namna vile tunaweza fanya. Kwa hiyo ndo maana leo hii niko hapa town.
Vipi, umeona naye?
Hapana, mieyusho, kwa sababu nimefika town hata simu pia hapokei. Sasa nimeshindwa kuelewa ni kwa nini.
Au namba yako ana?
Baba, si unajua wale watu wakubwa, inawezekana pale pale alifuta, lakini nakumbuka mara ya mwisho aliniambia Wewe shuka tu town alafu tutajua namna ya kufanya. Sasa nimefika town hata simu pia hapokei. Sasa nashindwa kuelewa ni kwa nini imekuwa hivyo.
Bana, safi sana. Support vipi katika media za Arusha?
Kwa baadhi ya mapresenter wana utu, lakini kuna baadhi pia wa mapresenter hawana utu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mimi nimekuja town hapa, presenter wa kwanza kumfahamu ni brother mmoja anaitwa Hazu. Sijajua yuko radio gani, lakini anaitwa Hazu. Huyo brother nilipata naye mawasiliano tia 1 2 na 3, tukawasiliana vizuri, akanambia dogo, basi hamna shida, ngoja nikupangie time ya wewe kuja kufanya interview. Sasa nimefika pale, brother nampigia simu hata hapokei. Unaona, mara ya kwanza, mara ya pili nampigia simu. Sasa sijajua kwamba alikuwa anataka heshima gani mimi nimpe ili niweze kufanya ile interview, kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho mimi na yeye tumezungumza, Hazu nilimpigia simu akanambia, kwanza mara ya kwanza kabisa nilimsalimia, brother shikamoo, mimi ni msanii yule, nikamuelezea kwamba mimi ni mtu fulani hivi na hivi, akanambia wewe ni nani? Kwanza hujasalimia, siwezi nikakupa interview. I said bro, huwezi amini, machozi yalinitoka kwa sababu sikutegemea kama brother ndo angekuwa hivyo. Yep.
Ah, bana, mbaya sana. Kwa hiyo Azu si anatangaza nini? I mean Radio 5 sio?
Nafikiri ni Radio 5 naam.
Kwa hiyo akakubania mzee wangu.
Na kunibania kwake ni kwamba sijampa ile heshima, kwamba nilimpa heshima lakini nadhani hakuisikia. Ndio maana ikatokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo dogo na dharau, sijui nini, sijui nini, haujasalimia, sijui nini, sijui nini. Amkia kwanza. Sasa sinajua tena zile ukishajipanga kwa kitu kingine, alafu kikatokea kitu kingine pale pale, pia inakuathiri hata kisaikolojia. Kwa hiyo ikabidi tu nivunge. Yaani nimenyimwa interview kwa sababu ya kusalimia.
Sio wanasema kwamba mapresenter wengi wanataka hela, bila hela hakuna kitu chochote ambacho unaweza kufanya.
Hapana, mimi sitaki kuamini kwenye hilo, ila mimi naamini kwenye kazi nzuri, yani mziki mzuri. Mimi ndo naamini hivyo kwamba si pesa tu ndio inaweza ikafanya kila kitu.
Unamwambiaje Azu kupitia Homeland Media?
Cha kumwambia tu mimi brother ni kwamba aache hizo pigo, hizo pigo hazifai, kwa sababu ukizingatia sisi underground tunahitaji sana nguvu yao. Yaani sisi ma underground au ndo wasanii ambao tunakuja tunahitaji nguvu ya mapresenter, kwa sababu bila wao pia sisi ni changamoto, ni changamoto kubwa sana.
Huwa wanasema kwamba mkishatoboa na nyinyi mnakuwa mwapokelee simu, ni kweli?
Hapana, hapana, hapana. Hiyo mimi nakataa. Sio kweli.
Bana, vipi kuhusiana na mziki wako? Naona kama kuna nyimbo kama tatu hivyo umeziachia karibuni. Vipi, zinafika sokoni?
Mwitikio sio mbaya sana, kwa sababu pia unajua ukweli ambao usiofichika, mimi mziki nimeanza zamani sana, yani kiasi kwamba miaka 10 nyuma ndo nilianza mimi harakati za mziki. Kwa hiyo kufika hapa naweza nikasema kwamba mipango huko nyuma haikuwa sawa. Kwa sasa hivi mipango iko sawa na watu tu wategemee kitu kizuri kutoka kwa Young Mandela. Ni msanii mkubwa sana na ni msanii ambaye anafanya kila kitu. Yani hapa mimi ndo maana najiita Young wa Mayang. Nafanya kila kitu bro.
Tutegemee kitu gani katika Januari inayokuja 2022?
Tegemee tu kitu kizuri, yani mziki mkubwa, korabo nyingi hivyo yani, na mavideo makali yani, machupa makali yani.
Unajiona nani katika huu mziki? Yaani mtu gani ambaye anakuinspire wewe katika huu mziki wa Bongo Flava au Singeli?
Mimi mtu anayeni inspire ni brother Joh Makini, ni brother ambaye namfuatilia sana, japo yeye anachana sawa, lakini anapenda sana mziki wa kuimba yani.
Hapana, safi kabisa, ndio hivyo unavyoona kwamba Young Mandela anaangusha machozi kwa ajili ya Joh Makini. Joh Makini ameamua kumzimia simu kabisa kutokana na kile ambacho alichomwahidi, au sio bana? Kwa hiyo Joh Makini, hebu angalia kitu gani ambacho unaweza kufanya ukamsaidia Young Mandela, kwa sababu wewe ndio ulimpigia simu na kuja A-Town, lakini mwisho wa siku umeamua kuzima simu kabisa kutokupokea simu zake. Huyu ni Young Mandela. Bana Young Mandela, usilie, kawaida sana, kawaida sana man. Bana, nani anakusupport katika huu muziki?
Kuna mabraza ambao nimekuja nao, nadhani wapo hapo chini. Ni mabraza ambao huwa wananisapoti sana katika harakati zangu, kwa sababu mziki unahitaji watu. Si watu kama unavyoona watu wanatembea barabarani, ila ni watu wa mfukoni. Nikiwa nazungumzia kwamba mziki unahitaji pesa, kwa hiyo ni watu ambao huwa wana kile walichokuwa nacho wananichangia, na pia naweza nikasema kinanifikisha pale ambapo nikasema sijafika. Nikiwa na maana hii kwamba naweza kwenda studio, naweza kufanya korabo labda, vitu kama hivyo, kwa sababu pia na korabo pia na OD nimefanya naye OD Jambo nimefanya naye kazi moja hapo kwa brother DX, pia na ngoma pia na Rick Touches.
Odi Jambo.
Kwa hiyo ni producer huyo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wananisupport kwa kiasi kikubwa sana.
Ulipataje connection ya kufanya ngoma na Odi?
Nakumbuka mara ya kwanza wakati nilikujaga A-Town, kwanza kipindi cha kwanza, unajua studio ilikuwa inavuma sana ni Noise. Yani tuseme Noise ndio ilikuwa studio ambayo imewasupport watu wengi sana.
Ni Homeland Media chama la wana, bado tuko na Mandela, ametuambia vitu vingi kuhusiana na Joh Makini, lakini pia ametuambia vitu vingi kuhusiana na muziki wake.
Sasa
Umesema kwamba una meneja ambaye anakusimamia kazi zako.
ni kweli.
Lakini kabla kujua meneja ambaye anasimamia kazi zako, ningependa nifahamu kwamba unaonekana una mapenzi makubwa sana na Arusha.
Arusha nina mapenzi makubwa kwa sababu naweza nikasema Arusha pana vipaji vingi sana. Kwa hiyo ni sehemu sahihi hata ya mimi pia kukaa na kufanya harakati zangu za kimziki.
Lakini Arusha wamekalili kwamba Arusha ni sehemu moja ya kuimba mziki wa hip hop, lakini wewe uko kitofauti sana. Unaimba Bongo Flava, unaimba Amini Singeli. Sasa unafikiri kwamba unaweza kuwa convince vipi wa mashabiki wa jiji la Arusha wakakuelewa?
Mimi naamini kwenye mziki mzuri. Yaani siamini katika ubaguzi katika sanaa, ila naamini katika mziki mzuri, kwa sababu sasa hivi nilichokuja kukiona hata Arusha Bongo Flava pia watu wanaimba. Kuna wasanii kama Zido. Zido hafanyi rap, lakini anaimba na pia ana watu. Kwa hiyo naweza nikasema si hip hop tu A-Town, lakini pia na Bongo Flava pia na Singeli, kwa sababu unaona sehemu nyingi sana hip hop inafanya vizuri, Bongo Flava nao pia inafanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni mziki mzuri, mimi naamini hivyo.
Tumeona umefanya collab na Old Jambo, tutegemee msanii gani mwingine katika nyimbo ambayo inafuata? Msanii gani mkubwa ambaye unatamani ufanye naye collab?
Joh Makini.
Joh Makini amekuzimia simu mzee.
Naweza nikasema kwamba hayo ni matatizo, lakini mimi siamini katika ile kunizimia simu kiubaya. Inawezekana labda ana mambo yake anafanya. Kwa hiyo mimi nitaendelea kumtafuta na naamini ipo siku atapatikana.
Msanii wa Singeli ambaye wewe unampenda sana na unamkubali ni yupi?
Msaga Sumu.
Mfalme wa Singeli.
Haya.
Lakini mbona Dulla Makabila anasema ndio mfalme? Kati ya Dulla Makabila na Msaga Sumu yupi mfalme?
Msaga Sumu.
Kwa nini?
Dulla Makabila anajidanganya na anachokifanya tuseme au ni majina tu, mtu anajiita tu kwamba yeye ni mfalme, lakini hamna ufalme wowote kwenye Singeli, atabaki kuwa Msaga Sumu. Yep.
Wanasema kwamba Dulla Makabila anabebwa na Wasafi. Wewe unaizungumziaje?
Ndio ukweli ambao uko, yani hiyo ni kama ni mtu anabishana na taarifa ya habari.
Wengine wanasema kwamba Dulla Makabila mchawi. Wewe unaizungumziaje hiyo?
Sitaki kuamini kwenye uchawi, lakini narudi pale pale kusema kazi nzuri. Na sasa hivi Dulla Makabila ana watu tuseme, yani ana watu ambao wanapush kazi zake. Kwa hiyo inawezekana pia na hiyo ndo inamfanya awe juu. Yep.
Kwa unasema mziki mzuri na unasema kwamba Dulla Makabila ana chochote. Kwa nini Dulla Makabila anapenya wakati unasema Msaga Sumu ndo msanii mzuri wa Singeli ndo mfalme? Wewe unamzungumziaje Msaga Sumu wakati unasema Dulla Makabila kazi zake zinapenya?
Brother, ukweli ambao usiofichika ni kwamba mziki unahitaji kuinvest pesa. Yani tukizungumzia mziki Brother, mziki una changamoto kubwa. Yaani mziki sio kuimba tu kama mimi nilivyokuwa natarajia mimi. Unajua mimi kwenye mziki ningetakiwa sasa hivi na mimi ni mtu mkubwa zaidi hata ya huyo mnayemuita Simba. Unaona? Yaani mimi nimeanza mziki tangia 2010. Sasa hebu jaribu kuhesabu hiyo miaka hadi kama 11.
Miaka kama 11 hivi.
Sasa Diamond kwenye game ana miaka mingapi?
Sasa hapo hapo kwenye Diamond kuna wasanii watatu ukiambiwa ufanye naye collab kati ya Diamond, Harmonize na Alikiba, utafanya naye yupi?
Harmonize, umesema Harmonize?
Harmonize, Diamond na Alikiba.
Twende tu kwa Kiba.
Kati ya Harmonize na Diamond, wewe unamkubali yupi?
Sema na wote wana mawenge, sema. Twende kwa Kiba.
Young Mandela, sijakuuliza Kiba, nimekwambia kati ya Diamond na Harmonize yupi unamkubali?
Shida bana. Shida bana ya hawa watu wawili. Sijui niseme kwenye nini, lakini sasa nikisema niwe kwa upande wa jeshi, jeshi lenyewe mara linajirekodi, liko limekakaa vibaya. Sasa sijui nisemeje, lakini Harmonize anaimba mziki mzuri, yani ni msanii ambaye anafanya anafanya kitu kizuri, lakini kinachomkosi Harmonize ni kwamba hadi mimi namkataa kwa sababu pia ya makiki yake. Yani ana makiki kiki fulani ambao kwenye mziki ni mbaya. Yep.
Bana, safi kabisa. Sasa tunakuja kuangalia wale ambao wanakupa support. Umesema kwamba meneja wako umekuja nao Arusha, unatokea Tanga au hapo hapo Arusha?
Mmoja ni wa Tanga nimetoka naye, mwingine pia nimemkuta hapa hapa Chuga. Yep.
Bana, safi kabisa wapenzi wa Homeland Media, bado tunaendelea, tuko na Young Mandela, au sio bana? Yuko na meneja wake. Oya, tuishi humu wazee. Safi kabisa. Safi, inakuaje?
Kama kawa.
Good.
Amani.
Bana, angalia kamera, angalia kamera mzee wangu. Bana, vipi mangu?
Ah, fresh mwanangu.
Wewe ndio unatokea Tanga au wewe ni wa Arusha?
Ah, mimi niko hapa Arusha hapa.
Harakati zinasemaje?
Harakati hivyo Mungu anasaidia. Alhamdulillah.
Naona unamsimamia sana Young Mandela, anafika mbali kimziki.
Ah, kwa nguvu kidogo nilionayo kidogo tunasaidiana, ni tuseme sijawa manager official, lakini tunasaidiana sana kwenye hizi kazi, unaona? Kwa hiyo
Unamzungumziaje Young Mandela kwa ufupi?
kiukweli Mandela yuko vizuri. Kipaji anacho.
Nyimbo gani ambayo ya Young Mandela ambayo wewe unaipenda sana kuliko nyimbo zote?
Kuna ngoma moja hivi amefanya, ile ngoma ni kubwa na ni ngoma kali sana. Mi naipenda, inaitwa Dege.
Inaitwaje hiyo? Dege.
Inaitwa Dege.
Kwenye Dege alimaanisha nini?
Dege unajua ni unajua ile ni singeli amepiga, umeona? Sasa katika singeli kuna maneno fulani yenye ujumbe, unaona? So ule ulikuwa ni ujumbe ambao ni wakina mama fulani hivi ambao wana nani sana, ni mwanamdomo sana, alafu yani roho wamekunja.
Nyimbo ya Kiswahili sana.
Ya Kiswahili si unajua.
Aliwagusa sana wanawake.
Hiyo aliwapiga hiyo.
Bwana safi.
Hiyo ni kombora ile.
Bwana safi, unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Ali.
Ali.
Yes baba.
Bwana safi kabisa. Tuko na Ali meneja wake na Young Mandela. Bwana tuko na blaza yetu pia hapa kutoka Tanga, au sio bana? Mambo vipi mzee?
Poa sana.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mzee mnawaka.
Asio baya, tunamshukuru Mungu.
Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Abu.
Abu, unatokea Tanga sio?
Ya.
Tanga kunani?
Baba, hiyo lugha unajua kidogo siifahamu sana. Maana Tanga sio mzaliwa wa pale, mwenyewe nilikuja tu na mambo mengine, tukakutana naye tena mambo mengine, kwa hiyo ndio tunaendelea.
Naona umefikia kwenye bonge la hoteli mzee, hela ipo hapa.
Pesa iko kidogo, tunamshukuru Mungu, hii tunapata tu.
Bwana unamzungumziaje Young Mandela?
Young Mandela namzungumzia ni msanii mzuri.
Unamuona nani?
Yaani
Yaani unamuona nani kuwa msanii mkubwa kiasi gani?
atakuwa msanii mkubwa sana. Yaani nafikiri hata hao wanajiita wenyewe wasanii wakubwa, wao wengine mimi siwezi kuwataja, lakini wenyewe wanajifanya wakubwa, watakuwa wadogo tu, sio muda mrefu sana.
Tutawashusha.
Tutawashusha tu.
Tutawashusha.
Tutawashusha.
Bwana safi kabisa. Bwana poa Abu, asante sana kwa muda wako.
Bwana, safi kabisa. Ngoja tumalizane na Young Mandela alafu tuangalie kitu gani ambacho kinafuata. Bwana Young Mandela, cha mwisho cha kuambia watazamaji wa Homeland hususan wafuatiliaji wa muziki wako?
Waswahili wanakwambia rudi nyumbani kumenoga, Homeland Media kumenoga. Kwa hiyo nachotaka kusema cha mwisho ni kwamba A-Town nipokeeni, mimi ni kijana wenu. Nimekuja katika harakati za kimziki. Kwa naomba support yenu kwa sababu mimi bila nyie siwezi fika popote. Kitu kama hicho. Mimi sina maneno mengi sana ya kuongea, lakini naomba tu support kutoka A-Town.
Unaomba support kutoka A-Town. Bana, asante sana Young Mandela kwa muda wako.
Asante, asante.
Mungu akubariki sana.
Asante, asante.
Bana, poa. Bana, safi kabisa. Kumbuka ni Homeland Media, naitwa Ansi Jize Navigate MC, nyuma ya kamera naitwa Busy on Mission. Au sio bana? Tuko na Young Mandela. Umesikia ambacho chote amekizungumza kuhusiana na Joh Makini, kuhusiana na kina Diamond, kuhusiana na watu kibao ambao wanashindwa kusupport kazi zake na wale wanaosupport kazi zake. Kikubwa kwamba endelea kufuatilia mziki wa Young Mandela, au sio bana? Endelea kufuatilia Homeland Media, atuache kitu ambacho unaacha kusikiliza, au sio bana? Asante, endelea kutazama.